Habari za saizi, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli ya Ushindi Online Solution. Chaneli yetu ipo kwa ajili, imejikita zaidi kwenye mambo ya teknolojia. Tutakufundisha mambo mbalimbali yahusuyo kompyuta, mambo mengine sio teknolojia, vile vile matumizi ya kompyuta mbalimbali, mfano program za kompyuta mbalimbali, mfano kabisa kwenye Excel, tutafundisha Excel, Microsoft Word Publisher, Microsoft Database, PowerPoint, namna kutumia. Sasa leo nimekuletea kipindi kimoja, mambo mawili hasa katika hii window yetu mpya Windows 10. Ukikumbuka vizuri awali hapo Microsoft walizuia Windows 7 na window nyingine na kusema kuanzia mwaka huu itatumika window mpya hii ya Windows 10. Kwa hiyo basi kuna changamoto kadhaa ambazo zimewakuta watu mbalimbali katika matumizi ya Windows 10. Changamoto hizo leo kwa leo nitafundisha changamoto mbili. Mbili, kipendeza Mungu hata nyingine zikapatikana basi tutaendelea kuwafundishana. Leo nataka nifundishe namna kuseti desktop icon. Hii imekuwa ikiwasumbua sana watu, namna kuseti desktop icon, vile vile namna ya kutengeneza account au user account kwenye kompyuta yako. Sasa twende pamoja tukifuatiliana hatua kwa hatua. Tuanze na kutengeneza kuweka desktop icon. Mara nyingi tunapokuwa tumepiga window 10, hivi inavyoonekana hapa ndivyo inavyokuwa ikionekana. Kunakuwa na icon moja tu ya recycle bin. Sasa namna gani tunaweza kuweka zile icon nyingine kama zile file, my file pamoja na my computer, tutaziwekaje? Haya, kwenye kompyuta yako unaweza ukanifuatia na ukafanya mwenyewe. Option, tuna option kwa ku right click mouse yako. Kama unatumia kompyuta yenye mouse right click, au kama unatumia laptop basi kwenye mouse pad yako pale right click, gonga ile button ya upande wa kulia wa kwenye mouse yako. Ukisha right click itatoka menu kama unavyoiona hapa. Hiyo menu kama inavyoonekana view, kuna sort, refresh, kuna paste ambayo inakuwa iko inactive na kuna paste shortcut ipo inactive, kuna new, kuna display setting na personalize. Sasa tuna set desktop icon hapo kwenye personalize. Uta click hapo personalize. Itafunguka, na kwenye kufunguka haina muda maalum, inategemea na uwezo wa kompyuta na ukubwa wa RAM ya kompyuta yako. Kwa hiyo ni kuvumilia tu, itafunguka. Ikifunguka inafunguka kama inavyoonekana hapo. Kuna hiyo background. Ukienda pembeni kabisa kwenye task, kwenye nani yako tunaona kuna personalize, kuna background. Ukiklik background ndicho kitakachoonekana huku nyuma juu kama unavyoona hapa background. Vile vile kuna colors, kuna lock screen, kuna theme, kuna start, kuna taskbar. Sasa desktop icon tunazisetia sehemu ilipoandikwa theme, theme, T H E M E S, theme. Ukigonga hapo tunaona itabadilika. Juu itakuandikia neno theme, current theme custom. Alafu kuna background, kuna color, hizo nyingine nyingine, sound, mouse. Vile kuna apply theme. Sasa tutakwenda moja kwa moja hapa chini hapa. Hapa hapo kwenye theme utaona sehemu imeandikwa related setting. Related settings. Sehemu hiyo ukiangalia chini yake utaona kuna sehemu imeandikwa desktop icon, icon set, sync your settings. Sasa tuje hapa kwenye desktop icon. Kwa desktop icon hapa itafunguka kamenyu kengine. Hako kamenyu katakuwa kanasomeka desktop icon, ndani yake kuna vitu vitu hapo, kuna computer, user file, network, recycle bin, control panel. Ukiangalia vizuri utaona hapo control recycle bin ndiyo iliyopigwa tiki. Maanake hiyo ndio itakayokuwa inaonekana kwenye desktop yako pale. Kwa tunachokifanya hapo sasa, kwa kuwa tunataka my computer user file, maanake zile file ambazo unazifanyia kazi zile zinaonekana hapo. Kwa utagonga, utaweka tiki kwenye computer, utaweka tiki kwenye user file. Baada ya hapo utakuja hapa chini, kuna maneno utayaona imeandikwa allow theme to change desktop icons. Maanake kisha hapo kuna tiki. Baada ya hapo utagonga apply. Tunaona kumdoka kama itashtuka shtuka fulani hivi, alafu utagonga okay.
Ukishagonga okay, ukirudi kwenye desktop yako utaona zile icon zimerudi. Asante kwa kunifuatilia hapo. Twende hatua nyingine ya pili. Hatua ya pili tuone ni jinsi gani tuta create user account. Sasa inaweza kaa kwako geni, neno hili user account ni geni, wengine hawafahamu inakuwaje, na ndio maana tupo hapo kwa ajili ya kuelimishana, tunafahamu. Unaposema user account maana yake ni nini? Unapo kompyuta yako hapa, hii ni account, nimefungua account yenye jina ya user, na ndio ukiangalia hii format ile imeandikwa user. Sasa user account maana yake ni uwanja unaoonekana hapa. Kwa hiyo tunaposema unapo create user account kwenye account kwenye kompyuta yako moja, maana kunakuwa na miwanja hii zaidi ya mmoja. Maana kwa mfano tuchukulie kompyuta za ofisini, ya ofisi kuna wafanyakazi zaidi ya mmoja, kompyuta iko moja, basi kila mtu anakuwa na user account yake ambapo atakuwa anafanyia kazi zake humo na kuzisave humo. Faida yake ni nini utaanza user account? Faida yake ni kwamba lost of file. Tunaposema lost of file manake kupotea kwa mafaili. Kwa mfano unakuta kwenye ofisi kuna watu wawili, labda kuna huyu jamaa anaitwa Fabian, kuna jamaa mwingine anaitwa Mateso, kuna mwingine anaitwa Siwatu. Au ni majina ya watu wa Tanzania. Nimetumia lugha ya Kitanzania, ingawa najua wapo watu wa Kenya, Uganda, Afrika Mashariki wote wananisikiliza. Yaani nimetumia majina ya kikwetu nyumbani. Sasa hawa watu wanatumia kompyuta moja kwenye ofisi. Sasa ili kusiwe na muingiliano, basi tunakuwa tunatengeneza ma user account. Maana kila mtu atakuwa anaingia kwa account yake. Maana atakuwa na vitu vyake kule, na kila mtu anakuwa na password yake kuingilia. Kwa hiyo itakuwa haileti tafaruku, kugombana, huyu kapoteza faili za mwenzake, huyu kafanya hivi. Kwa hiyo inatusaidia hivyo. Sasa twende moja kwa moja kwenye hatua. Je, tutatengenezaje user account? Nifuatishe. Kama unatumia kompyuta yako, kuna button inaitwa home button. Utaigonga hiyo home button. Ni button fulani hivi, na kwa hii kompyuta yangu mimi Dell ina alama kama ya bendera hivi, kama kabendera. Ukigonga hiyo button itafunguka hapo hivyo kompyuta yako. Au kwa maneno mengine nielewe haraka, kwa watu wengine ambao hawataelewa unaposema home button ni nini, basi click hapo kwenye start window hapo unapoona kasa yangu nimeipeleka. Ukiklik hapo itafunguka hivyo. Ikifunguka hivyo, baki tumefunga start menu. Unachukua na kifanya, utaangalia kuna icon ya patatu pembeni hapa. Kuna icon ya power, kuna icon ya settings, kuna icon ya user. Hapo kwenye user hapo itafunguka menu nyingine. Utaona hapo chini hapo kuna Fabian Msuya, maana hii ni account ya pili. Mimi natumia account ya user kama unavyoona huku juu, lakini kuna account nyingine tu, account ya Fabian nani Msuya, maana ni mtu tupo naye karibu hapa, tunafanya naye kazi, yeye naye anaingia kupitia APC. Maana yake yeye ataingia kwa jina la Fabian Msuya, maana tutakuwa tuingiliane. Kwa hiyo tutakwenda hapa juu change account setting. Tutataka tuongeze account nyingine hapo. Tutaenda kwenye change account setting. Tukifika hapo change account setting, nimesema hapa itategemea na kompyuta yenyewe, haina muda maalum. Kama kompyuta iko speed sana, ina RAM kubwa, basi itaenda haraka tu, ila tuende utasubiria. Itafunguka hapa kama unavyoona your info. Ukienda chini kidogo, maana unaposema your info, maana ile user account ya sasa hivi ndio information zake ndio hizo hapo zinavyoonekana. Kuna hii ni type ya hii account, jina la account ni user, type yake ni administrator, ni local account kama unavyoona. Hapa chini kuna neno, ukija pembeni hapo kuna neno accounts, kuna emails. Maana ukiingia kwenye email hapo utaingia kwa email. Sasa tuachane nayo, itakutusumbua kwa sababu itakuwa inahitaji mtandao. Twende moja kwa moja kwenye account isiyohitaji mtandao. Utakuja hapa chini kwenye sehemu iliyoandikwa family and other people. Family and other people. Kwa nini tunasema family and other people? Manake inaweza kuwa kompyuta familia, manake kuna unakuwa unafungua mtu tofauti tofauti. Kwa mfano unakuta mtu familia una watoto wako, basi unataka kila mtoto umfungulie account yake anapokuwa anajifunza, uje uangalie ukafanya nini kafanya nini. Kwa hiyo utagonga family and other people. Ukigonga family and other people itakuja hapa, itaonyesha account nyingine zote ambazo zishakuwa created. Kwa mfano unaona hapo na Fabian Msuya. Kwa juu ya Fabian Msuya hapo utaona kuna alama ya kujumlisha.
Gonga hiyo alama kujumlisha kwa hadi account nyingine. Tukigonga alama kujumlisha utaona tunaendelea. Nimesema hapa inategemea tu na kompyuta yenyewe. Just a moment, tunasubiria kidogo ita load, basi itafunguka. Kishafunguka tunaona inakuja vitu gani. Haya. Tunakuja hapa. Create an account for this PC. Maana yake unaongeza account nyingine. Tumesema kwa hii kompyuta ilikuwa na account mbili. Account ya kwanza ni ya user, account ya pili ni Fabian Msuya. Twende account ya tatu tuongezee account ya nani? Tuongezee ya mtu anaitwa Ibrahim. Ibrahim. Hii account nyingine ita jina nini? Ibrahim. Manake account hii atakuwa anaingia mtu anaitwa Ibrahim. Sasa hapo utakuja labda utaweka password. Si lazima kuweka password. Usipoweka password yake itakuwa inafunga moja kwa moja. Kwa hiyo tuassume tunaweka password. Maana Ibrahim atakuwa na password yake ya kuingilia fulani ili kuepusha yule, yani asije akaingia mtu mwingine kwenye account ya mwenzake. Tunaweka password. Basi password uliweka hapa juu, ije tena hapo chini hivyo hivyo. Baada ya hapo kuna kitu kinaitwa password hints. Password hints manake ni neno ambalo utaliweka ambalo litakusaidia kukumbuka password endapo utaisahau. Kwa mfano nitaweka normal. Maana najua mi normal inasimama badala ya password gani. Kwa hiyo nitaweka normal. Kwa makini unapokuwa unaweka password, kompyuta inahesabu hadi space. Kwa hakikisha kama unaweka space ukumbuke uliweka space. Tuwe makini, kompyuta inahesabu space. Au alama yote utakayotumia itakuwa imehesabika. Mtu anaweza kuweka password ya majina labda. Jina lile linatenganishwa kwa nafasi, alafu akija kuingiza baadaye anaingiza bila kutenganisha nafasi, itamsumbua. Kwa hakikisha kama unaweka space ukumbuke kuna space. Tuna next hapo. Uki next tayari utaona account tayari ipo created. Utaona imeongezeka. Fabian Ibrahim. Tuone tena mfano wa pili, tuongeze basi iwe tatu hivi kwa mfano. Tuna hadi nyingine. Haya, tuna name nyingine, unaweka jina lingine lolote. Sawa? Ukishaka hilo jina lingine, kwa mfano tuweke labda kuku. Hapana, tutumie majina ya binadamu kwa sababu kompyuta inatumika na binadamu. Tuweke jina lingine labda Ramadhani. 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 Kwa hiyo kuna mtu anaitwa Ramadhani, manake naye akija naye ataingia. Kwa hiyo utaweka password yake. Labda password nayo itakuwa ni normal hivyo hivyo, au tuandika labda, kwa kuwa ameandika password, tuangalie labda tuandike neno labda embe. Manake akikumbuka embe atakumbuka password yake ilikuwa ni nini endapo atakuwa amesahau. Tutaenda na next. Utaona inaongezeka hapo. Kwa hiyo utakuta account zimejipanga hapo. Na zaidi hapo tutakuwa tumeweza kufanyaje? Kutengeneza account. Je, tuje sasa namna gani? Namna gani ya kufuta account? Kufuta account. Tunafutaje account? Account tunafutia hapa hapa tulipo. Au ngoja nianze. Tuchukue, umekuja kompyuta umekuta kama ilivyo hivi. Pap. Umeingia, unataka sasa kufuta account. Utaingia kwa account moja hapo. Mara nyingi account inafutwa na administrator. Administrator ndio mwenye mamlaka kufuta account. Kwa ile account ambayo uliipa mamlaka ya administrator ndio anaweza kufuta account nyingine. Kwa mfano hapa natumia account ya user kama administrator, maana huyu ndio natumia hii kuingia kufuta. Kwa hiyo utakwenda moja kwa moja pale pale, utabonyeza start, utakuja hapa kwenye user. Ukija hapa kwenye user utaingia change account setting. Change account setting. Ukiona hapo utaona zimejipanga hizi account. Kwa mfano ukisema kuingia ya Ibrahim itafunguka ya Ibrahim, hii ya user itajisign out, itafunguka ya Ibrahim. Ukigonga Ramadhani itafunguka ya Ramadhani. Kwa hiyo tunakwenda moja kwa moja pa change account setting tuone na wewe tunafuta account. Haya. Kama tunaenda pale pale family and the other people. Ukishafika family and the other people utaona zitakuja zile account zote zote zinazoonekana pale. Sasa tufute account gani?
Tuchague labda tufute Fabian Msuya. Fabian Msuya. Itabidi uguse akaunti ya Fabian Msuya. Haya. Sasa kadri tunavyoenda kujifunza kuna vitu vingine vinaongezeka ndani ya kipindi. Kwa sababu kuna kitu kimekuja tena hapa kinaonekana. Utaona kuna sehemu remove. Remove hapa ukigonga remove maana ndio umefuta hiyo account. Alafu kuna kitu kingine kimekuja pembeni hapa kimeandikwa change account type. Kwenye change account type maana utaibadilisha hiyo account either iwe administrator au iwe ya kawaida. Ukiingia hapa change account type maana yake unaweza ukaamua hiyo ya Fabian Msuya uibadilishe iwe type gani. Kwa mfano ukija hapa standard user maana yake mtumizi wa kawaida au administrator, maana utambadilisha Fabian kuwa administrator. Nadhani tumeelewana hapo. Haya, mimi naomba niache iwe standard. Baada ya sasa twende tunafuta sasa. Twende kufuta hiyo account ya Fabian Msuya. Twende kwenye remove. Kwa hiyo remove. Kisha remove itatoka hiyo icon kama inavyoonekana hapo. Anasema delete account and data. Maana yake ninaposema delete account of data, maana unatakiwa kuwa makini. Unapofuta icon, maana yake shughuli zote zilizokuwa zikifanyika kwenye hiyo account zitafutika. Kama kuna faili za msingi zitafutika. Kwa hiyo kabla hujafuta account yoyote, hakikisha vitu vya msingi umevitoa. Kama hujavitoa, maana unapofuta account kila kitu zitatoka. Kama mtu aliinstall program kupitia hiyo account itatoka. Sio kila kitu kitatoka. Kwa hiyo wake utafuta kila kitu kilichopo mule kwenye ile desktop ya ile account. Sasa kabla ya kunani, inatakiwa ujiridhishe kwamba account hiyo vitu vyote viko safe. Ndio atakuza hapa deleting this person account will remove all their data from this PC, including item on their desktop, downloads, document, photo, music and other file. If this data hasn't been backed up or saved to another location, such as another PC, it will be lost. Kwa hiyo tunasema kuna vitu kama picha, document mbalimbali, kama ali download muziki, si mafaili mengine mengine yote yaliyopo kwenye hiyo desktop ya hiyo account, basi vitafutika vyote. Kwa itahitaji uangalifu. Kwa kama we ni mmiliki wa kompyuta unataka kumfuta user mmoja, hakikisha kwamba hivyo vitu vya msingi umevitoa. Kwa utagonga delete account, ita delete. Utaona hapo imeondoka. Zimebakia mbili, Fabian imeondoka, maana umefuta. Asante kwa kunisikiliza, usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Vile vile gonga alama ya kengele kwa masomo mengine yajayo. Masomo yajayo nitafundisha jinsi ya kutumia Microsoft Word, nitafundisha namna ya kutumia Excel, formula mbalimbali za Excel, kuandaa matokeo kutumia Excel, kutafuta mshindi wa kwanza mpaka wa mwisho kwa wanafunzi kutumia Excel. Usiache kutufuatilia, kwa pamoja nasi. Asante sana, Mungu akubariki.